Mwema, Biblia inasema kwamba mume wake utambulikana mabarazani, katikati ya wazee utambulikana. Kwa nini anatambulikana? Kwa sababu mwanamke aliye naye amefanyika kuwa msaidizi nyuma yake, amefanya kwamba akawa na jina, anakuwa sababu ya yule mwanaume kujulikana katikati ya watu wengine, kuwa na jina, kuwa mtu mkuu. Naona. Kwa hiyo sisi kama wanawake ni kutafuta kukazana na kuhakikisha kwamba mume wako anakuwa juu, mume wako anafikia malengo ambayo anayapanga, ambayo yako ambayo anayaona kwamba yatakufikisha mbele. Unaruhusiwa kumshauri. Amina. Kama msaidizi unaweza ukatoa ushauri kwamba mume wangu, unaona hapa kwamba labda hilo wazo ungelifanya moja mbili tatu ingekuwa bora zaidi. Na ukitoa ushauri sio lazima ushauri wako ukubaliwe. Ushauri unaweza kukubaliwa au kukataliwa. Lakini vizuri utoe ushauri. Ili sio kaa tu kama mbona unakaa tu na faida. Eh? Kwa lazima nawe uonyeshe mawazo yako kwamba wewe unaona nini pia. Eh? Alafu umsaidie ushauri, akiuchukua mshukuru Mungu kwa ajili yake. Asipochukua pia mshukuru Mungu kwa sababu huwezi kujua kwamba Mungu inawezekana hakuruhusu wewe usaidie kwenye eneo la ushauri kwa kipindi hicho. Kwa hiyo it's okay, ni sawa tu asipochukua. Amina. Yeah. Kwa hiyo tukae katika nafasi zetu, tutambua nafasi zetu kama wanawake na kukaa katika hizo nafasi na kuzifanyia kazi. Naona. Kwa hiyo mwanamke analetwa ili kumkamilisha mwanaume, kumfanya mwanaume aweze kutimiza malengo yake na kutimiza ule wajibu ambao Mungu amemwekea wa kuja hapa duniani. Kwa hiyo mwanamke, usipotambua wajibu wako, usipotambua nafasi yako, utashindwa kujua.